Guys, welcome to our YouTube channel. So my name is Winnie Mwesh. So today I'm going to tell you a story. So let me start with my story. So my story in primary class 5 experience yangu, nilianzia shule ushago. From the day I started my school level until class 3 nilisomea ushago, class 3 first term. And nikiwa mdogo until class 2 nilisomea St. Patrick, and then class 2 until class 3 first term, if I remember properly, nilisomea ushago, Gekori. Then tukakuja Nairobi. So wenye tulikuja Nairobi, my class 3, 4 and 5 experience ilikuwa tu sawa, haikuwa na maneno mingi, haikuwa na so many challenges. But venye niliingia class 6 is where all these challenges zilicome. I don't know, like, huh? Hata sijui niseme aje, but my class 6 experience, it was a nightmare for me, because for me, I was bullied because of my skin color and because of how I talked. I didn't know how to talk properly this English and Kiswahili, because nakumbuka nilikuwa ushago. So before nikam nianze kuongea English, yeah, hadi saizi I'm still struggling with this English. I'm still learning. Yes guys, so I was bullied because of my skin color, because of how I talked, and again walikuanga wananiita sort of bad names. Na jina ilikuwa inatuma nilie sana ni ati walikuanga wananiita my name, sasa naitwa Mwende. So badala ya kuniita Mwende walikuwa wananiita Mende. Hiyo jina ilikuwa inatuma nalia kila siku, and it made my self esteem ikuwe so down kabisa. And walikuwa wanasema nanuka moshi. So anytime nikiwa naingia class walikuwa wanasema ndio ule msichana mwenye ananukanga moshi. Mimi sasa hata nilikuwa nashangaa, why are they telling me all this? It made my self esteem ikuwe chini kabisa. Alafu vitu zangu kwa class zilikuwa zinaibiwa kila time. So home nilikuwa nakuja bila vitu. I can say nilikuwa nabaiwa vitu mpya, biros na pencils kila siku kila siku, and sharpeners, cause zilikuwanga zinachukuliwa. But that time I didn't have the courage of telling my parents what I am facing in school and what I am passing in school. I didn't have that courage of telling them how I feel in the inside. So you can imagine nilikuwanga nafinyilia all those things zenye napitia nikiwa shule, nazieka tu, najiekea, and then hey, nilikuwa nalia guys. Nilikuwa naenda kwa room yangu nalia, nauliza God, why me? Why does it have to be this way? But one thing huwa nashukuru is that my parents taught me nikiwa very young about God. So I knew hata kama I am passing all through these challenges, still God is there. So that is one thing I think imenisaidia sana. Hata kama sikuanga that courageous enough, I think imenisaidia sana, and I really appreciate my parents for that. So yes, so and then again, ilikuwa inaboeka kwa sababu nilikuwa naenda kuambia teacher vitu zangu zimechukuliwa ama nini. So teacher anasema umefika that age of fighting for yourself. But sasa mimi nilikuwa ule msichana mwenye I can't fight for myself. I was so naive, I was so weak, I couldn't stand for myself. I cried, I even hated myself for being a girl, because most of the people wenye walikuanga wananifanyia hizo maneno, they were my fellow girls. So mi nilikuwa nauliza like, mbona sasa mi ni msichana na wasichana wenzangu tu ndio wananifanyia all these stuff zenye zinafanyika? So I was asking, like, I thought girls were supposed to help each other as girls, but sasa the same girls ndio wananifanyia hivyo, like ndio wananibully, ndio wananiita majina mob zenye hata hazieleweki. So it made me to be very very sad and even to hate myself of me being a girl at that time. So hata nilikuwa na feel like niko so down, I was so scared. So hadi class 7 it was the same, and then nilikuanga the youngest in that class. So you can imagine me being the youngest and the smallest kwa hiyo class. Yeah. So I didn't have that kujitetea.
Sikuanga najua kujitetea. And the saddest thing is that I didn't have anyone to talk to because I feared my parents. I didn't know how to talk to my parents. I didn't know whom to talk to. Basi kitu ilikuwa inanibamba ni Sundays. Nilikuwa nabambika nikienda church because that is when I felt I was free. Yani tu mimi ni kujiachilia in the presence of God, I felt like where, and then nilikuwanga naimba and I came to realize I had a talent in singing nikiwa class 7. So when I nilikuwa naimba, I felt like I am free. I am free from all the challenges. I am free from all the problems. So mi Sunday, no, it was my best day of the week. Sasa unaona weekdays tuko shule. So hata nikiwa home nilikuwa nakaa tu usiku, unaona hadi holiday sometimes tulikuwa tunaendanga tuition. So I couldn't have that time ya kuspend with my parents. So sasa hadi ile courage ya kuongea na wazazi wangu kuambia like this is what I am feeling and this is what like I am passing through and I need this advice, like what am I supposed to do in this scenario? I didn't have that courage. So it went all that along hadi class 7, it was the same. By the way, hata sikuanga na mabeshte I could call friends, 'cause sasa kama dem ananiambia like saa ya home ama tukiwa home nyumbani ndio tuko mabeshte, lakini tukiwa shule mimi na wewe hatujuani. Kwanza kitu yote ilikuwa inanibore zaidi, the same same person mwenye anasema ni beshte yangu alikuanga among the girls wenye walikuanga wananibully, and it made me to cry. It made me even to hate things to do with friendship, because I nilikuwa nasema like friendship iko na watu wake, like nilikuwa nasema hivyo. Kwa sasa mimi hakuna mtu mwenye nilikuanga naamini, cause kama kila mtu akikuja kwangu anani hurt, hata nikakuwa scared of even having people around me, cause every time nilikuwa nafikiria, ah, ukikuja kwangu utaniumiza tu. So my primary life has just been boring, cause hata hakuna kitu nilikuwa na participate hata kwa shule, hata any sports. So me, I think nilikuwa nakuja class nasoma, hata sometimes nilikuwa nakulia lunch kwa class. Juu sasa sina mabeshte wa kukula na wao saa ya lunch, nilikuwa tu nakaa kwa class nakula, nangojea saa ya home inafika, naenda home. So there was nothing much nilikuwanga nafanya. So my life hata sikuwa naona like I was enjoying school. Hiyo it made me, by the way, even to fail, 'cause sasa unaona I am mentally not okay and then I am traumatized, I don't know what to do. So hata kusoma inakuwa ngumu. So when I repeated class 8, because I repeated, I think that is when my life ilikam ika turn around. And then I found at least niko na mabeshte, niko na watu wenye naweza ita mabeshte, and they were there for me in thick and thin. When the time nilikuwa na feel like niko peke yangu, they were there. And I thank God for them, because it made me realize that kila msee deserve to have someone to call a friend. And I came even to learn to love myself. Hata kama niko hivi, I came to appreciate myself. And sometimes najiuliza like, why didn't I have that courage of fighting for myself, of loving myself? And I came to learn to love myself. I came to learn to be for my own, to value who I am, to value who I am. And nikam kuelewa like you can't give what you have. So huwezi penda mabeshte zako na unajichukia. Kama Bible inasemanga love yourself as you love your neighbors, that means you need to love yourself first. So mi kitambo mi sikuwa najua hivyo, sikuwa nimeunderstanding that first, but I came to realize that you can't give what you have. So my life in primary school imenifunza like treat others the way you want to be treated, and then love yourself. You mean so much. Value yourself, by the way. And not everyone will come to love you. Si kila mtu atakuja kukupenda, by the way. So appreciate the way you are, appreciate who you are, and do more for yourself. You come first in everything. And I'm still learning that in this life, by the way. Love yourself. And no one, by the way, kama huwezi jipenda, hakuna mtu mwenye atakupenda. So that has been my life experience in primary school. And I thank God because I came, alinipea grace ya kuwa forgive and I have forgotten all that. Yeah, so hii ya kuambia this story is just to teach you like just treat others the way you want to be treated. I remember when you una treat others iko na so much consequences, 'cause unaweza kuwa unaona ni fun kwako, wewe unabambika ukifanyia huo mtu hivyo, but hujui unampeleka down, self esteem yake inaenda chini. For me, by the way, I was so traumatized hadi self esteem yangu ilikuwa so down. So guys, thank you so much for listening to me, and see you in my next video. Bye bye.